Ndugu mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ujumbe huu ili wengine wapate maarifa haya na kukua kiroho. Asante.
Sofradiovo altar lera katala bayanda. Tunatangaza hali ya hatari katika upande wa giza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Merito ostopranonta makatalaba astelevresto lokoya yepasakatalaba. In Jesus' name we have prayed. Amen, amen, amen. Amen. Thank you, Jesus. Amen, amen, amen. Hallelujah. So ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa na tunaifurahia na kuishangilia. Kuna kitu ambacho Mungu amekiandaa leo. Kama ambavyo huwa tunatoa matangazo na kusema ya kwamba jumbe tunazoziachilia is not for baby Christians. Sio jumbe kwa Wakristo wachanga. Kwa hiyo kama ni Mkristo mchanga na hautamani kukua, nadhani huu kurasa sio wa kwako. So ni bora nikushauri tokea mwanzoni usipoteze bando. But kama umededicate ndani ya moyo wako ya kwamba unahitaji kukua na unahitaji kumjua Mungu zaidi, unahitaji kumjua Yesu zaidi, unahitaji kumjua Yesu Kristo zaidi, na unahitaji kumjua Roho Mtakatifu zaidi, then this is your place, this is your home. Ila kabla ya yote ni washukuru, namshukuru Mungu kwa ajili ya partners, wale ambao wameamua kupartner pamoja na sisi kwa uaminifu mkubwa kabisa, ya kwamba wamekuwa wakitoa sadaka zao wakati mwingine hata bila kuwaambia, kwa sababu wenyewe wameshajiwekea kiwango cha kutoa. Na actually kwenye mwaka huu naamini sio mbali tutakuwa tumenunua na sisi hivi vifaa vya kurusha matangazo live, tutakuwa tumevinunua kwa sababu kuna watu tayari wameanza kutoa sadaka zao. Kuna vyombo vingine tumeviagiza nchi za wenzetu nje kule. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya partner. Kwa hiyo hata wewe ambaye unafuatilia na unatamani kuwa partner na sisi, kuna namba ziko kwenye screen hapo, unaweza ukapiga ukawasiliana na sisi tukakuelekeza namna ambavyo unaweza ukapartner na hii ministry ya Strong Nation. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya wale ambao wamekuwa wakitoa sadaka zao kila baada ya kuona masomo yetu online. Wanaona tu prompt kwenye screen na wanaamua kutuma sadaka yao, kwa maana ya kwamba wanasapoti hii kazi ya Mungu inayofanyika na ya kwamba ni kitu chema cha Mungu. Tunapokea sadaka zenu na kwa kweli tunawashukuru. Tunawashukuru sana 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 sana. Si nitakuwa mtumishi ule ambaye labda naogopa kukuambia usitoe. No, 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 no. Baraka yako iko kwenye utoaji wako. Na kama ambavyo tumekuwa tukisema mara kwa mara, jaribu udongo huu kupanda kwenye Strong Nation, alafu utaona namna mambo yatakavyo chance kwenye biashara zako. You will see. Hakika utatambua ya kwamba hii ni sehemu sahihi sana. Lakini pia nawashukuru viewers ambao wamekuwa wanafuatilia haya masomo na wale ambao wamekuwa wakitoa maswali. Kuna maswali kadhaa tumeyaona yako YouTube, kuna maswali tumeyaona yametuma kwenye Facebook. Tutatafuta muda wa kuyajibu kwa sababu tumeona ni maswali yanayohitaji utulivu. Kuna ambaye alikuwa anahitaji kujua siku za mwisho, rapture and all that. Tunaandaa somo lake na litakuja very very soon. Kuna mtu alitamani kujua issue ya aina za sadaka na nini, so very soon tutatoa haya masomo. Ni kwamba leo nimekuja kwa sababu Mungu ametaka tuachilie ujumbe mwanzoni mwa mwaka huu 2025, kwa sababu kuna kitu Mungu anataka kanisa la Tanzania lisikie, kama sio kanisa la Afrika Mashariki au Afrika au ulimwengu wote kwa ujumla. So ni ujumbe ambao ni very profound, na kuombea usikilize na uelewe, kwa sababu tutatumia maandiko yale yale yamkini ambayo unayafahamu, lakini kuna namna ambavyo Mungu ametusemesha sisi au amenisemesha mimi kwa namna ya tofauti sana. So you have to listen.
You have to listen. Kwenye kitabu cha Yeremia, 29:11, nataka tanisomea pale alafu maybe nipate namna ya kuanza, kwa sababu natafuta namna ya kuanza kuutoa huu ujumbe na Roho wa Mungu akaniambia ni tusome hiyo Yeremia 29:11. Yeremia 29:11. Wanaotuombea waendelee kutuombea. It is very nice. Kuna ambao pia huwa wanatutia moyo. Kuna ambao wanaona wananipigia, mtumishi hongera sana, naona huduma imeanza, naona hivi na hivi. Hiyo inatutia moyo sana wakati huu wa mwanzoni. Kuna mahali tutafika hata ukitutia moyo itakuwa haitusaidii, kwa sababu kwenye kuanza ndo mtu atakukumbuka. Ila kuna mahali tukishafika hatuwezi tukakipu rekodi ya watu wote ambao wanatutia moyo. Sababu sasa hivi ndo muda yamkini tunaotamani mtu atuambie, mtumishi unaweza, songa mbele. Kuna mahali tukishafika tunajua tumesonga mbele na haturudi nyuma na tayari tuna kitu cha Mungu, so kututia moyo haitatusaidia sana kama ambavyo ingetusaidia wakati huu. Kwa hiyo kama una ujumbe wa kututia moyo, tutie moyo wakati huu. It's your time. Yes, Yeremia 29:11.
Jeremiah 29:11.
Yes, tusomee hata kwa Kiingereza, it's okay.
For I know the thoughts that I think toward you,
Kwa Kiswahili pale amezungumza, anasema nayajua mawazo ninayowawazia ninyi. Kiingereza anasema I know the thoughts that I think towards you. Na hapa ndipo shida inapoanzia, kwa sababu Mungu tunatamani tujue hicho unachotuwazia sisi, kwa sababu shida ni kwamba ni mawazo yako. Kwa hiyo hatujui kitu gani kinachoendelea ndani ya moyo wako Mungu, kwa sababu pengine tungetamani kutiwa moyo zaidi, tujue kitu gani ambacho unatuwazia. Ila Mungu just anasema nayajua mawazo ninayowawazia ninyi. Anaendelea anasema just ni mawazo ya amani. Tunatamani kujua ni nini hayo mawazo ya amani, ni yapi? Na mwishoni anasemaje? To give you what?
to give you an expected end.
To give you an expected end. Kwenye KJV ndo ameweka hilo neno peke yake. Mungu anakupa expectation. Kwa hiyo ukitaka kujua wazo la Mungu lilikuwa ni nini mwanzoni anaposema nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, ukitaka kujua ya kwamba yalikuwa ni mawazo ya amani kiasi gani, inatakiwa ulisome hilo andiko mwisho wake anasema ninakupa what you expect. Wewe unatarajia nini mwanzoni mwa huu mwaka kabisa ulivyo hapa? What do you expect kwenye huu mwaka 2025? Unatarajia kitu gani? Hicho unachokitarajia kiko kwenye moyo wa Mungu na ndicho atakachokupa. Na kulingana na Waefeso 3:20, Mungu anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko yale tuyaombayo, kuliko yale tuyawazayo. So you have to think about something. You have to expect something. Kama hujaolewa unatakiwa uexpect kuolewa kama unataka kuolewa. Kama hujaoa unatakiwa uexpect kuoa. Oh my God. I feel like I'm talking to myself. I hope I'm talking to someone. Lazima uwe na expectation. Kama ni uchumi unataka mpaka tunapozungumza Disemba mwaka huu 2025, unataka uchumi wako uwe umefika level gani? Unataka uwe na maduka mangapi? Unataka uwe na kampuni ngapi? Unataka uwe unalima mashamba yenye ukubwa gani? Lazima uwe na expectation. Hilo ndilo wazo lililoko kwenye moyo wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anaposema nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, anaendelea mwishoni anasema anachokupa kilichoko kwenye moyo wake ni kile ulicho expect. Kwa hiyo you have to expect something. Ukiexpect then kinaingia kwenye moyo wa Mungu, na hicho ndicho Mungu atakupa na zaidi ya hicho. Oh. Kama ambavyo tumeona matangazo yametoka na kuhusiana na hili somo, ni kichwa cha habari ambacho kimenipa shida sana namna ya kukiweka, kwa sababu huwa sipendi kumhubiri shetani. Lakini kuna namna mwaka 2025 umekaa, na kuna namna yamkini unaweza ukawakalia watu Na kuna namna ambavyo watu wanaweza wakaukalia huo mwaka pia. Kichwa cha habari cha hili somo kinasema ombi la shetani mwaka 2025. It is very dangerous statement. Ombi la shetani mwaka 2025. Kawaida huwa nikifundisha masomo na kuwa tayari nimeyafundisha nyumbani kwangu kwanza. Ila ili Mungu hakunipa kulitoa nyumbani kwangu kwanza. Kwa hiyo hata watu wa nyumbani kwangu maana yake wanalisikia for the first time. Sawa, jumbe zinakuja nyingi, ni mwaka wa kuinuliwa, ni mwaka wa kubarikiwa, ni mwaka wa kuvuka, ni mwaka wa nini. It is very very right. Lakini at least naona Mungu amenipa mrengo fulani wa neema kuwaelezea watu ombi ambalo shetani anatembea nalo mwaka 2025. Na kuombea uelewe. I pray that you understand. La sivyo, kile kilichopita mwaka jana na ukapita nacho, mwaka huu pia kitakukuta. The same thing. Miaka kwako itakuwa inabadilika, ni namba tu. Huu mwaka na wenyewe utafika mwezi wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, utaanza kuwish kwa mwaka 2026. The same ambavyo ulivyokuwa unawish ukiwa mwaka 2024 mwezi wa 11 unawish uone mwaka 2025. Kinaweza kisibadilike chochote kama hautaelewa hichi kitu. Hii ni kwa ajili ya uwe ni mchungaji, uwe ni apostle, uwe ni prophet, uwe ni evangelist, uwe ni teacher, uwe bado unajitafuta tafuta, unajiita mtumishi, vyovyote, you have to listen to this. Uwe ni muumini wa kawaida, you have to listen to this. Ombi la shetani 2025. Okay. Kuna kitu Mungu amekisema kwenye kitabu cha Isaya 54 mstari wa 17. Isaya 54 mstari wa 17. I know you know this. Najua unalifahamu ili andiko in and out. Ila I pray you listen. Kwa sababu ukishaanza kujiwekea kwamba ili andiko nalijua, Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa. Ukishaanza kujiwekea hiyo ideology ya kwamba you know, Roho Mtakatifu anaachana na wewe. Kwa hiyo this is personal. Eka hii ni ya kwako binafsi. Usiseme mtu fulani angetakiwa kusikia hili somo. No, this is for you. Wewe ambaye unaniangalia, this is for you. Ona kabisa ya kwamba hujawahi kulisikia hili andiko, then listen kitu ambacho Roho Mtakatifu amekisema in this year 2025. Usikie ombi la shetani. Yes.
Nasema, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa.
Amen. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Kila silaha, kila silaha, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Wait, ngoja tuongee hicho kipengee. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Kwa hiyo sio kwamba silaha hazitatengenezwa 2025. Silaha zitatengenezwa na sio kwamba hazitafanikiwa, zitafanikiwa, isipokuwa ile silaha iliyotengenezwa kwa ajili yako, Mungu ametoa garantia, anasema hiyo silaha itakayofanyika ile tu kwamba imekulenga wewe, destination kama ni wewe, hiyo silaha haitafanikiwa. Kwa hiyo it's not like una move around unasema oh, silaha hazitafanikiwa, silaha. No, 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 no. Ile silaha iliyolengwa specific for you haitafanikiwa this year. Unajua kuna siri ambazo tunazitoa wachawi wakati mwingine wakisikia wanakasirika. You know, kama ni uchawi unatengenezwa. The English Bible for that Isaiah 54 verse 17 imeandika any weapon, every weapon, every weapon fashioned. Neno fashion pale maana yake ni kutengeneza kitu ambacho hakikuwepo, kinatengenezwa upya. Yaani zinachukuliwa material mbalimbali, labda ni 2, 3, 4, 5, 6, zinaunganishwa pamoja, kinatokea kitu ambacho hakikuwepo mwanzoni. Sasa hicho kilichotokea hapo ndo kinaitwa fashion.
Wanawake watakuwa wanaelewa zaidi. Hii nguo imepitwa na fashion, imepitwa na fashion. Ni nguo, ni vitambaa vile vile, ila kuna namna ambavyo hichi kimeshonwa kinaonekana kwamba kiko kwenye fashion now. Kwa hiyo wachawi wanachokifanya ni just wanachukua ni hakuna material nyingine ambayo shetani ameweza kuitengeneza toka dunia imeumbwa. Ni material zile zile za Mungu. Mzizi wa mti huu anachukua na kitambaa hichi na fabric hii anachukua na ngozi hii ya mnyama huu anachukua, anaviunganisha. Huko kuunganisha, that is fashioning. Sasa lazima kipatikane kitu kimojawapo cha kwako wewe. Aidha lipatikane jina lako ili silaha inapokuja ije specific for you, au ipatikane. Ndio maana kuna watu wanaona nguo zao maybe zimepotea, sijui ameanika nguo haioni. Lazima kipatikane kitu kitakachokuwakilisha wewe ili kiwekwe ndani ya hiyo silaha, ili inapoagizwa isije ikakosea address, ije kwako. Aidha ni ana jina lako, aidha ni ana sura yako, I don't know, lakini lazima apate kitu ambacho hiyo silaha ikiachiliwa ije specific to you. Kwa hiyo haiwezi kampata jirani yako, kwa sababu hiyo silaha haina address ya jirani yako, ina address yako. So the Bible here says kila silaha itakayofanyika nao ambayo watakaa chini nao wanaitengeneza for you haitafanikiwa. Ni ushindi wa namna gani huo? Ehe, anasemaje? Endelea.
Na kila ulimi utakaoinuka juu yako, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu, utauhukumu kuwa mkosa.
Nitarudi hapo tena. Rudia tena. Na kila Ehe.
Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana.
Neno la Mungu ni zuri sana. Anasema haya yote silaha haifanikiwi na ulimi utakaoinuka kinyume chako utahukumiwa wenyewe. Anasema haya yote yatatokea sio kwa sababu ya matendo uliyoyafanya, sio kwa hakuna kitu ulichokifanya kudeserve. Mungu anasema huu ndio urithi ninaowapa watumishi wangu na haki inayotoka kwangu Mungu, asema Bwana. Neno haki pale ni the word righteousness, ambayo ni tunaweza tukasema linakaribiana na utakatifu. Kwa hiyo sio utakatifu ambao wewe umeufanyia kazi. No, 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 no. Ni utakatifu ambao Mungu ndo amekupa wewe. Nao anapokupa huu utakatifu, hilo neno sasa natakiwa ulisome backward. Manake kama umepokea huu utakatifu, manake ni utakatifu usiofanyiwa kazi, haujaufanyia kazi kuupata huu utakatifu. Nao huu utakatifu unaotoka kwa Mungu ambao amekupa wewe kama zawadi, huu utakatifu unapokuwa na wewe, nao kila silaha itakayotengenezwa kinyume na wewe haiwezi kukupata kwa sababu ya hii aina ya utakatifu ambao Mungu ameiweka to you, kwako. Na maandiko yanasema tunapompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunahesabiwa haki bure kwa njia ya imani. Kwamba kwa njia ya kumwamini Yesu tunahesabiwa haki bure. Manake kwa aliyeokoka, manake hii aina ya utakatifu amepewa, anayo bure. Nao silaha zitakazotengenezwa kinyume na yeye, kinyume na kazi yake, kinyume na kanisa lake, kinyume na huduma yake, hizo silaha according to God hazipaswi kufanikiwa. Ila kwa nini kuna watu wanaonekana kama vile silaha zimefanikiwa? That is a very profound question. Kwa sababu huduma yako imepigwa na tunakiangalia tunajua imepigwa kweli. Kanisa lako limepigwa na tukiangalia tunaona limepigwa kweli, sio kificho. Hata ukificha ficha we know ili kanisa limepigwa, huyu mtumishi amepigwa, huyu muumini amepigwa, biashara yake imepigwa, afya yake imepigwa. Kwa nini silaha imefanikiwa kwako? Kwa sababu kama this is why I'm saying, kama hautasikia hiki ambacho Roho wa Mungu anakisema kwako mpaka mwisho, Kuna asilimia kubwa kilichokushinda mwaka jana na mwaka huu pia kikakupiga. Ila kama utasikia na kama utaelewa, kwa sababu neno la Mungu linasema mambo yaliyofichwa ni ya Mungu, ya sirini ni ya Mungu, ila yaliyowekwa wazi ni ya kwetu. Kwa hiyo Mungu anapoleta somo kama hili kwa njia ya ufunuo, analifunua, maana yake yuko tayari silaha zisifanikiwe kwa watoto wake tena. Kwa sababu ndio mawazo, ndio expectation alionayo Mungu ya kwamba hatarajii kama hii silaha ya ugonjwa inayotumwa kwa huyu mtoto itafanikiwa, ila ghafla anashangaa imetumwa na imefanikiwa. Ataki kwenye biashara imetumwa na imefanikiwa. Ah, my God, my God, my God. Roho Mtakatifu nisaidie hapa. Nasema hivi, sio kila silaha anayoituma shetani kuja kwako au kuja kwenye kipengele fulani kwenye maisha yako huwa analenga kuua. Silaha zingine huwa zinatumwa kujeruhi. Kuna watu sasa hivi wanatembea lakini spiritually wana bleed, wanavuja damu kabisa katika ulimwengu wa roho. Biashara zinavuja damu, zinakaribia kukata moto. Ni silaha ilitumwa, haiku aim kuua, ila ili aim kujeruhi, na kweli ilimpata, kwa sababu sio kila silaha za kuua. Wanajeshi watatusaidia. Sio kila silaha ya kuua. Kuna silaha ni za kujeruhi tu. Manake mtu akijeruhiwa anapunguzwa nguvu fulani. Ugonjwa sio wa mauti, lakini ni ugonjwa utakao kufanya namna fulani, kuna spidi fulani itapungua. Alafu kuna ugonjwa unakuja ni ugonjwa wa mauti. Sasa sina muda wa kupita kwenye maandiko kukuonyesha Yesu mahali anazungumza ugonjwa huu si wa mauti, kuna ugonjwa wa mauti. Sina muda kukuonyesha hivyo, lakini I'm a medical personnel, kwa hiyo naelewa. Kuna magonjwa mtu akiyapata ugonjwa ni wa mauti, haponi, huu anakufa. Alafu kuna ugonjwa huu mtu anaupata, baada ya muda unamuona amesharudi kwenye hali yake, yuko sawa sawa. Zote hizo ni silaha zimetumwa na zimefanikiwa one way or another. Oh. Bwana Yesu asifiwe. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka kukuhukumu kwenye ile mahakama pale wakati wa hukumu, huo ulimi ndo utaitwa wenyewe, ndo utahukumiwa ya kwamba umekosea. Alafu Mungu anasema huu ndo urithi ninaowapa watumishi wangu waliompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sio kwa sababu ya matendo waliofanya. No, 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 no. Hii ni haki yangu inayotoka kwangu, nimewapa bure ili silaha zisifanikiwe kwao. Kwa sasa kama silaha zimefanikiwa, kwa nini zimefanikiwa? Ndio tuko hapa kudili na hicho. Okay. Naangalia sehemu gani ambayo ni kwa sababu kitu nacho kitamani, natamani katikati ya mawimbi, katikati ya hali ngumu, niwe na uwezo wa kuchukua mto na kwenda kwenye boti yangu pale nikalala usingizi. This is Jesus now. Katikati ya mawimbi makubwa ya bahari, watu wengine wanataharuki, wanapiga makelele, they are shouting. Hamna tumaini ndani yao. Boti ya Wakristo imetikiswa, kila Mkristo anapiga mayowe. Natamani katikati ya hayo mawimbi niwe na akili kama ya Yesu, niwe na moyo kama wa Yesu, usiopaparika, moyo uliotulia, ambao unaweza nikachukua mto katikati ya mawimbi, nikaweka mto wangu nyuma ya boti pale na nikalala usingizi katikati ya mawimbi, sina hofu. Sababu hata ukimwangalia Yesu alipoamka, you see, wanafunzi wake hatuna muda wa kuisoma hiyo habari kwa sababu ni Marko 4:35. Ukiisoma hiyo habari utashangaa. Wanafunzi wake vita waliokuwa wanaiona na Yesu alipoamka, Kitu Yesu alichokikemea, silaha aliyokuwa anaiona Yesu iliyotumwa na silaha waliodhani wanafunzi wake ya kwamba silaha ni hii, ni vitu viwili tofauti. Wao wanaona mawimbi yanawapeleka huku na kule, huku na kule, ila go and study Yesu alivyoamka alikemea kitu gani? Ni the opposite na kitu walichokuwa wanadhani kinaweza kikawazamisha. Oh my God, my God. Okay. Kuna silaha ambazo, kuna moja ya silaha ambayo kumbuka naelekea kukuelezea ombi la shetani kwenye mwaka 2025. Ombi la shetani inaweza likawa ni kitaifa, ombi lake alilonalo shetani. Kuna vijana tunasemaje? Kuna kingi au kuna mkenge fulani ambao shetani anataka tuingie kama taifa. Au kuna kingi fulani shetani anakutengenezea, ukiingia hiyo umemalizwa. Ndio maana halisi ya kusema ombi la shetani 2025. So we are, najitahidi kumove slowly ili yule ambaye ni mchanga ambaye ameamua kutusikiliza aweze kuelewa. Ukiangalia habari ya Balaam, na tutataka tusome pale kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 23, maybe ya 22, ili tuipate picha kamili. Kwa sababu tumezoea silaha tunazopambana nazo kanisani ni silaha za kichawi, mashambulizi ya kichawi yaliyotumwa, okay, na zenyewe pia ni silaha huwa zinatumwa. Kuna wakati nitaongelea about that. Kuna silaha inaweza ikawa ni silaha ya maneno. Yeah. Kuna wakati nawaza sijui kwa nini Mungu anataka usikie haya, lakini I hope Mungu ana anyway. Sawa, ngoja niende na hiyo flow ya Roho Mtakatifu. Nasikia vitu vingi sana, ila muda wetu hapa ni limited. Hesabu sura ya 22. Ukisoma sura ya 22 tusomee mstari wa 6. Huyu ni mtu, ni habari ya Balaki na Balaamu. Balaamu ni nabii wa Mungu. Ni mtu ambaye yuko gifted tangu tumboni, au niseme hata kabla hajaingia tumboni kwa mama yake, ni mtu ambaye yuko gifted, au niseme ana karama. Karama alionayo sio ya kutoa mapepo, sio karama ya ku pray for the sick, heal the sick, I mean. Sio hiyo kuinua watu kwenye wheelchair, sio kufanyaje, kufanya miujiza. No, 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 no. Huyu amezaliwa na karama kwenye kinywa chake, akitamka kitu kinakuwa. Oe, labda hujai kumwangalia Balaamu kwa jicho hili. Listen careful. Ni mtu ambaye akitamka kinakuwa, akilaani mtu analaaniwa. Yaani ndo karama aliyopewa na Mungu, akaingizwa kwenye tumbo la baba yake na mama yake, akazaliwa mtu ambaye kinywa chake akitamka kinakuwa. So you have to watch for those people kwenye huu mwaka 2025, kwa sababu kuna watu wakiongea vitu, wakiongea maneno wala hayana effect yoyote, kwa sababu hawana hiyo karama ya Balaamu. Ila kuna watu wakispeak, unatakiwa ufanye hizi investigation, unatakiwa ufanye ni marafiki gani wa kwako ambao ukiwaambia vitu vyako akirespond negative, hicho kitu hakitokei. Hata kama ulikuwa umeitwa kwenye interview ya kazi, ukishamwambia hiyo kazi inasambaratika. You have to identify those people, kwa sababu inawezekana wao hawajijui. Sijui kama Balaamu alikuwa anajijua ya kwamba kinywa chake akibariki watu wanabarikiwa, akilaani watu wanalaaniwa. Ila kuna watu wengine ambao wamemuona wa kambi ya shetani, wameona ya kwamba huyu ana kitu kwenye mdomo wake, tukifanikiwa kuufanya ulimi wake ukacheza kuzungumza mabaya, basi tumewin kwenye upande wetu. Oh my God, my God.
Kwa sababu kuna muda mume wako anaweza akaongea na ukasikia hii sentence aliyoisema, hii sio just a sentence, hii ni weapon. Hii ni silaha imeachiliwa kutoka kwenye kinywa cha mume wangu. Hii ni silaha imetoka kwenye kinywa cha mke. Hiki ambacho huyu mtumishi wa Mungu amenitamkia, hii ni weapon. Tusiwe wajinga. Hey. Hiki kitu ambacho mwalimu amekitamka kwa mtoto wangu, haya sio maneno tu. This is a weapon. Hii sentensi ambayo mama yako alikutamkia pale, sasa umefeli hapa, maybe ni kidato cha 4, we ni bure kabisa. Kuna ambao wakisema we ni bure kabisa haina effect, ila ukikutana na Balaam akatamka wewe ni bure hakikisha hilo neno la laana halitoki kwenye kinywa cha Balaamu, kwa sababu kama ni Balaamu ndiye anayesema hicho kitu ya kwamba hautaolewa, ya kwamba hautaoa, kama ni Balaamu amesema hivyo, my friend, kwa sababu Mungu mwenyewe alikuwa anajua Balaamu akisema inakuwa. Ndio maana wanaoijua hiyo habari Mungu alienda kumzuia, kwa sababu alijua Balaamu akisema, ijapokuwa mimi ni Mungu, akishatamka sina cha kufanya tena, kwa sababu ndio karama niliyompa huyu jamaa. The moment amespeak laana, amezungumza, amenena laana juu ya wana wa Israel, it is done. Ndio maana Mungu amepita kwenye mambo yote hayo, anaweka farabu hii, I mean punda paka punda anazungumza na nini. Kwa nini Mungu aingie gharama yote? Si amwache aende alafu baadaye Mungu anapangua hayo maneno. No, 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 no. Atakwambia huyu ni Balaamu. The moment amespeak, lazima hicho kitu kitokee. Ndivyo Balaamu alivyokuwa designed. Na Balaamu still wapo kwenye huduma, wapo kwenye kanisa, wapo kila mahali. Mtumishi wa Mungu, you have to be careful kujua. Usiseme ni maneno maneno tu yatapita. No, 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 no. Kama hayo maneno yanatoka kwenye kinywa cha Balaamu, hayatapita. Hilo neno litatokea kwenye hiyo huduma, litatokea kwenye hilo kanisa, litatokea kwenye hiyo biashara. I'm telling you. Litatokea kwenye afya yako tena. Unaona wanasema yule uwaga ana kisukari. Kuna watu wakisema hivyo ana kisukari, haina shida. Ila kama ni Balaamu anasema yule mama uwaga ana kisukari, my dear, hiyo kisukari haitoki. Tuko ombi la shetani 2025. We are moving slowly. Okay. Kwenye kitabu hiyo, I mean kitabu cha Hesabu sura ya 22, sura ya 22 mstari wa nadhani mstari wa 6 ndo Balaki mfalme Balaki anamuomba Balaamu. Mstari wa 6 anasemaje?
Inasema, basi njoo wewe na kusihi, unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi.
Hawa watu kilichokufanya ulaaniwe 2024 na miaka iliyopita sio kwa sababu ulifanya mambo mabaya. Sio wakati wote unapofanya mambo mabaya ndio watu wanatamani kukumaliza. No. No, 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 no. Hiyo inatokeaga tu kwa waizi na vibaka, ndio unaona wanapigwa mawe mpaka kufa. Kuna hii design nyingine ya kwamba ukitenda mema watu wanatafuta kukuua. Hatuna muda wa kuelezea hiyo sana, ila muulize Yesu. Maandiko yanaandika hajawahi kutenda baya hata moja, ila walifanyaje? Walimning'iniza juu ya msalaba kwa sababu ya kutenda mema. Anyway, rudia tena, anasema
Basi njoo wewe na kusihi.
Balaki anamwambia njoo nakusihi. Nakusihi, sio tu just njoo. No, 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 nakusihi. Ukiendelea kusoma hiyo habari, manake aliwatuma watu mpaka wametumwa na fedha. Shetani amehire people, anawalipa mshahara watu wa kuzungumza something negative concerning you. Wanalipwa hawa watu. Yaani akitamkaga mabaya kuhusu biashara yako, ndo biashara yake inachanua.
Na ameshagundua, mbona kama nikiisemea vibaya hii ndo wateja wake wanakuja kwangu. Yani ameshajua na shetani amempa guarantee na anamlipa ya kwamba just zungumza negative kuhusiana na huyu mtumishi. Akizungumza negative kuhusiana na huyo mtumishi, anapata followers wengi na viewers wengi, na watu wanaanza kuja kanisani kwake, na watu wanaanza kufanya nini. Huo ni ujira wako, nakwambia shetani anakulipa. Mfalme Balaki unayeyafanya hayo, haijalishi you are a man of God. Hatujaitwa kukosoa mtumishi wa Mungu. No, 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 no. Unaweza ukawa unaifanya kazi ya Balaamu. Njoo nilaanie watu hawa na kusihi. Na hawa watu wanaoagizwa ni watu wanaagizwa na wamepewa pesa ya kumpelekea Balaamu. Ehe. Kwa maana watu wana shida gani?
Maana wana nguvu kunishinda mimi.
Wana nguvu. Shetani amegundua ministry yako kanisa lako lina nguvu kushinda kanisa langu. Kindly. Ndicho kitu pekee kinachomfanya shetani anamhaya huyu mtu. Hawa watu wana nguvu kuliko sisi, biashara yake ina chance kuliko sisi. Haiwezekani anafaulu namna hii. Haiwezekani kila kitu kwake kinaenda tu kiurahisi rahisi. Anaweka ka kitu fulani pale, anafikiri na kuoa ni rahisi rahisi, anafikiri na kuolewa ni kitu rahisi rahisi. Kama ameizungumza hiyo shetani ni kama aliyezungumza hiyo sentensi ya kishetani ni Balaamu. Yamkini alizungumza mwaka jana, ndio maana ndoa yako yamkini haikuwepo. This is 2025. Mungu kuna kitu anakuamsha, anakuelezea ombi la shetani. Bado hatujafika hapo, you will see. Ndo ombi lake daily anazunguka nalo this 2025. Hey, hii ni mystery na Mungu anaifunua kwako leo. Ay. Nilaanie hawa watu kwa maana wana nguvu kutushinda sisi. Ili nini? Ehe.
Labda nitawaweza.
Labda maybe nilaanie hawa watu kwa sababu usipowalaani. Kwa hiyo umeona Balaam anaambiwa hivi, ninachokihitaji kutoka kwako mtumishi wa Mungu Balaam, najua kinywa chako, unayemlaani analaaniwa, unayembariki anabarikiwa. Ninachokihitaji kwako Balaam, sihitaji uende vitani pamoja na sisi. No, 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 no. No sir. Ninachokihitaji kwako Balaam, wewe nahitaji utangulize maneno. Vita tuachie sisi. Wewe tanguliza maneno. Tanguliza maneno. Issue ya virus na nini na kisukari na pressure na nini tuachie sisi, tutatengeneza hiyo kisukari, pressure, cancer na nini. But you Balaam, tanguliza neno. Tulaania hawa watu. Tamka, speak a word. Yeah. I hope I'm talking to someone. Zungumza neno Balaam. Sema neno. Ukishasema neno, tuachie. Ugonjwa si tunajua namna ya kufashion. Tutatengeneza kansa namna fulani. Kuna namna tutaitengeneza, kuna namna tutafanya. Acha hata kama ameshatolewa mahari, it's okay. Just speak a word. Balaam, sema kitu. Balamu wa ukoo wako unamjua. Sema kitu, sema kitu tu kuhusiana na huyu binti, hata kama ametolewa mahari hapa. Hii siku ya mahari hapa, Balaamu anachomekwa fulani na shetani pale na ujira wake anapewa. Ila aseme kitu tu kuhusiana na huyo binti. Baada ya hapo, kuna siku moja nilikuwa namsikia mke wangu hapa anazungumza na rafiki yake mmoja. Baada ya huyo rafiki yake kutolewa mahari tu, mambo hayaendi tena kwa yule ambaye amemtolea mahari. Kazi haziendi, biashara hazifanyiki, nothing is moving. Kupigana tuachie sisi, namna tutakavyoiua biashara yake tuachie sisi, ila wewe just speak a word. Ehe, rudia tena hilo neno lote watu wasikie. Mstari huo wa 6, Hesabu 22. Ehe.
Basi njoo wewe nakusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi.
That is the reason. Ehe.
Labda nitawaweza,
Labda nitawaweza tupate kuwapiga.
tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu.
Amen, amen, amen.
Unasikia haya mambo ya mfalme Balaki. Balaki wapo. Balaki tunaweza tukamstructure ni shetani. Balaamu wapo. Wanaweza, unaona Balaamu ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo anaweza, he can be anybody, she can be anybody. Anaweza akawa ni mtumishi wa Mungu kabisa. Anaweza akawa ni mchungaji kabisa. Ndio maana Yesu anasema muwe wepesi wa kubariki kuliko kulaani. Hasa ni mtumishi wa Mungu au ni mchungaji, lakini wewe kazi yako unalaani watu too much. Inawezekana Balaki amekuajiri na haujui. Anyway, that is not for today. Okay. Cheki. Unajua hii habari ya Balaamu na Balaki ukiisoma kwenye kitabu cha Hesabu, haupati picha yote. Kwa sababu hii habari ni kama vile imeishia namna fulani. Yaani hautapata picha yote kwa sababu kilichotokea hapa, Balaamu alizuiliwa na malaika na nini. We know this story. Akajaribu kama mara tatu mara ngapi, Mungu akamkatalia mara zote. Mstari wa 23, Hesabu 23. Some mstari wa 23, mstari wa 23. Hesabu 23, 23. Hii hata sikupanga kukuambia but naona Roho Mtakatifu ana
Inasema, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo.
Haya, okay. Haya ni maneno ya Balaamu. Haya ni maneno ya huyu Balaamu ambaye ameajiriwa na Balaki baada ya kujaribu mara zote na anaona Mungu anamzuia. Nao amekuja kwenye conclusion, anasema hakika. Rudia tena, anasema hakika hapana uchawi.
Hakika hapana uchawi
Nao nimekuja kwenye conclusion, nimejua hawa watu ambao Balaki ananitaka mimi Balaamu nikawalaani, nimegundua hakika, the word hakika, surely, hakuna nini?
juu ya Yakobo,
Hakuna uchawi juu ya Yakobo.
wala hapana uganga juu ya Israeli.
Hawa watu waliookoka ukienda nao kwa gia ya kichawi, ukienda nao kwa gia ya uganga, huwapati. Wameshajua hiyo. Sasa sikwambia kwamba uache kupiga maombi ya kuwapiga wachawi na nini. Nakwambia namna ambayo Roho Mtakatifu anataka uwe wise this 2025. Kwa sababu wachawi wameshajua wakija na uchawi kwa watu waliookoka, uchawi haufanikiwi. So haufanikiwi sana, haufanikiwi. Wala uganga haufanikiwi. Hilo hapo andiko, sio mimi sijaandika Biblia. Hakuna uchawi, nimegundua hakuna uchawi kwa Yakobo wala hakuna uganga kwa Israel. You see that? Hayo ni maneno ambayo Balaamu anayasema nao. Anayasema pale, Balaki anamsikiliza. Ila Balaki ametoa pesa nyingi, ametoa pesa nyingi ya kwamba nahitaji hawa watu walaaniwe. Watch this. Kwenye kitabu cha Ufunuo nao. Kwa sababu watu ukisoma hichi kitabu cha Hesabu hautajua hii habari iliishiaga wapi. Kitabu cha Ufunuo sura ya 2. Ya. Ombi la Shetani 2025. Ombi la Shetani 2025. Ombi la Shetani 2025 juu ya Tanzania, juu ya kanisa la Tanzania, ombi la Shetani 2025. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 14.
Lakini ninayo maneno machache juu yako.
Oh, unaweza ukaanza kuanzia kwenye hilo kanisa, ni kanisa la Sardi bila shaka.
La Pergamo.
La Pergamo, yes.
Haya ndiyo anenayo aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili.
Haya ni maneno ya Yohana anaambiwa, haya maneno yanatakiwa yaende kwenye kanisa. Ni kanisa, kanisa, kanisa aliyeokoka. Inaweza ikawa ni kanisa mtu aliyeokoka, au kanisa ni jengo la mahali, au watu wanaoabudu mahali fulani, whatever the case, ila waliookoka, huu ni ujumbe wao, wanaambiwa kanisa la Pergamo, you have to sikiliza, listen to this. Hichi ndicho anachosema yule aliye na nani? Rudia tena hapo. Hiki ndicho, haya ndiyo anafanyaje?
Lakini haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili.
Anza mwanzo kabisa. Ehe. Ambaye ni Yesu. Ehe.
Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Hilo kanisa, ehe. Tuendelee, nisiguse.
Nawe walishika sana jina langu,
Kuhusiana na kushika jina la Yesu, wamelishika sana jina lake. Hata 2024 walishika sana jina lake, ila hawakujua nini kimetokea. Wanashangaa mwaka umeisha kama ulivyoisha. Wanadhani mwaka huu kutakuwa na kitu cha tofauti. Hakitakuwepo kitu cha tofauti unless you listen to this.
wala haukuikana imani yangu,
Kuhusiana na imani hawajakana imani kabisa hawa watu.
hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu,
Oh, kuna mtu fulani alikuwa anaitwa Antipa kwenye hili kanisa la Pergamo.
aliyeuawa kati yenu,
Aliuawa katikati ya hilo. Miongoni mwao kuna mtu alikuwa anaitwa Antipa, alikufa kifo kile cha kwenda kaburini kabisa, alikufa kifo, anaitwa Antipa.
hapo akaapo Shetani.
Hapo akaapo shetani.
Lakini ninayo maneno machache juu yako,
Anakuelezea siri ya kwa nini Antipa alikufa na kwa nini maantipa wengi leo wanakufa.
kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu.
Huo ni mstari wa 14, right?
Yes.
Yes, soma tena mstari wa 14. Hiyo ndio ilikuwa my main point. Kwa sababu kule kwenye kitabu cha Hesabu habari ya Balaki na Balaamu, unaona kama vile wana wa Israeli hawakupigwa na nini, ile vita ilishindikana kwa sababu Balaamu alikuwa kila akijaribu inashindikana, kwa sababu hujawahi kusoma kitabu cha Ufunuo kaunganisha na kile kitabu cha Hesabu kule. Read now. Mstari wa 14.
Lakini ninayo maneno machache juu yako, ya kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu.
Unao watu wanaoshika mafundisho ya Balaamu. Mafundisho. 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 Kwenye English Bible wameandika doctrine of Balaam. Syllabus. My God, kuna syllabus. Balaamu alitoa syllabus. Mafundisho. Ai, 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 ai. Mungu wangu, natamani nisimame hapa nilipo. Balaamu amegundua wana wa Israeli uchawi haufanikiwi, au niseme waliookoka uchawi haufanikiwi, wala uganga haufanikiwi. Tumewajaribu namna hii, tumewashindwa. Tumewatumia maneno mabaya, ni watu ambao wako bize kujikunguta maneno mabaya, wanajikunguta, wanafanyaje, wanafanyaje. Wamegundua hizo namna zote ya kwamba sasa hivi hazifanyi kazi. Balaamu anamwambia Balaki, now sit down, kaa hapo darasani, wacha nikufundishe. Kuna kitu nimekigundua. Unataka wana wa Israeli uwashinde, unataka kuwashinda waliookoka, do this, do this. Kumbuka hii ni ombi la shetani 2025. Tunasogea kwenye ombi la shetani la 2025. You will see there kwenye hicho kitabu cha Ufunuo sura ya 14. Balaamu amekaa chini anamfundisha. Nao tunakutana na ni adui yako, ila sasa hivi sio adui ambaye ni mpumbavu kichwani, ni adui ambaye yuko learned. Ana knowledge. Anaweza akawa anybody, anaweza akawa scientist. Wanakaa wana structure coronavirus. Huyu adui anayekuja sasa hivi ni learned, ana akili, sio mjinga. Aidha amesoma siasa, maybe amesoma politics, kapita huku na kule, huku na kule, kapata cheo fulani maybe Ikulu, au kapata cheo fulani maybe bungeni, maybe anapitisha kitu pale, unashangaa hakuna kuhubiri kwenye mabasi, hakuna kuhubiri kwenye stendi za daladala, hakuna ni hilo wazo linatoka wapi wakati injili ni habari njema? You have oh, kanisa la Mungu. Adui anayekuja sasa hii, adui tutakayepambana naye 2025 sio adui ambaye ni mpumbavu kichwani, ni adui ambaye yuko learned. Anaweza akawa ni engineer. Anakaa na wewe chini anakuambia it is okay, hili jengo sawa ni jengo la gorofa, hamna shida, tunaweza tukabomoa ukuta huu wa chini, tukabomoa na ule, tukabomoa na ule, tukaongeza hapa, tukaongeza hapa. Then what happened? Chaos.
Tunao watu wamekufa Kariakoo, lakini imetokea kwenye nini? Ni adui ambaye alikuwa yuko, ni learned, ni engineer somebody ambaye ametoa ushauri. Nao ni oh, Mungu wangu, ni mshauri yuko karibu na mtu wa ngazi ya juu, ni mshauri yuko karibu na ngazi ya maybe ni mchungaji, ni mshauri wake tu wa pembeni pale, lakini ni learned. Anachokisema najua akikitoa katika namna ya upuuzi hakitasikilizwa. Kwa hiyo kuna namna kinafumwa, akikifikisha kwa huyo aliyeko ngazi ya juu, aliyeko top, maybe ni mchungaji au ni mtumishi fulani, akikifikisha kwake huyo mtumishi huyo mchungaji hana namna ya kuchomoa, kwa sababu sasa hivi hadili na mtu ambaye hana akili, sasa hivi anadili na mtu ambaye yuko learned. Kwa hiyo hata pointi anazozitoa za kudestroy hautaona kama ni destruction. Ndio maana maandiko yanasema iko njia ionekanayo kuwa sawa mbele za mtu, lakini mwisho wake ni nini? Ni maangamizi, tena makubwa. So anyway, rudia tena mstari wa 14.
Lakini ninayo maneno machache juu yako,
Sio mengi. Ehe.
ya kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu,
Wanaoshika doctrine of Balaam. Balaam amekaa nao chini, amewafundisha baada ya kugundua vitu vyote vile haviwezekani, nao anawafundisha hawa watu, anawaprintia na mapamphlet, anawapa na mapamphlet wanayo. Syllabus nao ipo sasa hivi, tunaweza tukasoma syllabus of Balaam. Anasaisha na anatoa na mitihani. Ehe.
yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli.
Alimfundisha, alimfundisha, alimfundisha. Sio mafundisho yaliyobaki kwenye pamphlet. Alimfundisha Balaki. Now Balaki, sit down. Sit down. I have to teach you something. Balaki, now Balaki anafundishwa namna ya kuwashinda wana wa Israeli. Ehe. Namna alivyomfundisha Balaki kufanyaje?
Atie ukwazo mbele ya Waisraeli,
Atie ukwazo, a stumbling block. Atie ukwazo mbele ya wana wa Israeli kwa kufanyaje?
kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini.
Oh. Oh, oh my God, oh my God, oh my God. Ombi la Shetani 2025. Kwa sababu kama maandiko yanasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako kwenye kuhukumu utahukumiwa kuwa umekosea. Kwa nini vimekuwa vinatokea kwako na kwa nini silaha zinafanikiwa na kwa nini hizo ndimi zinapata nafasi? Na listen, anasema hivi, najua kuna watu wako hapo wanashika mafundisho ya Balaamu. Balaamu alichomfundisha Balaki, hayo ambayo hawa watu wameyafanya, kula vyakula vilivyotolewa kwenye kama dhabihu kwa mashetani, kufanya uzinzi, sijui kufanyaje, vyote hivyo vitu tunaviunganisha kwenye fungu moja ya kwamba ni vitu vinavyoondoa presence of God. Kwa sababu Israeli walipofanya hivyo tu, uwepo wa Mungu uliondoka kwao. Na baada ya kuondoka hapo kwao, kitu ambacho Balaki aliwafanya, hujaelewa kitu nilichosema. Ombi la shetani ni hili mwaka huu 2025, ni kuhakikisha Mungu anageuza sura yake hata kwa dakika moja asikutazame. Bado hujasikia kitu nimesema. Fungua na kitabu cha Habakuki 1:13. Nasema hivi, ombi la shetani, kitu ambacho shetani ana desire, the prayer of Satan, ni kuhakikisha amekufanya wewe, amekufundisha kitu fulani wewe ambacho wewe unakiona kama it is okay, it is okay, naweza nikazini, it's okay, naweza nikazini. Unajua Mungu ni Mungu wa rehema, you know? Yeah, Mungu ni Mungu wa rehema, but listen to the ni vile tu siwezi nikasema fanya dhambi zingine, ila uzinzi ni very deadly.
Hakuna mtu aliyewahi kuingia kwenye uzinzi akatoka kama alivyokuwa. Huwezi ukatoka na the same light. Anyway, ni kufanya kitu ambacho kukupa fundisho ambalo kwako utaona like it is okay. Ni sawa bwana, after all Mungu ni Mungu wa huruma. Ni Mungu ambaye haoni hasira upesi. Yote hayo ni ya kweli. Ni Mungu ambaye anasamehe, ni kweli kabisa. Ila maybe after this you will see something. Kama umepata naomba unisomee. Habakuki 1:13. Baada ya Habakuki kuonyeshwa mambo mengi, mambo mengi, mambo mengi, mambo mengi, na akawa anamlalamikia Mungu, kwa nini unanionyesha haya? Si uyaondoe, kwa nini unanionyesha? Kwa nini unanionyesha? Nao Habakuki anamwambia Mungu hivi, ehe,
Wewe uliye na macho safi,
wewe uliye na macho safi, anamwambia Mungu, Mungu nakujua wewe ni Mungu uliye na macho safi. Ehe.
hata usiweze kuangalia uovu.
Oh my God, najua wewe ni Mungu mwenye macho safi na ya kwamba hauwezi kuuangalia uovu, hautazami uovu. Nakueleza kitu, nakwambia hivi, ombi la shetani ni hili. Mkristo anapoingia, unapoingia unafanya kitu ambacho ni kinyume na kile alichosema Mungu kwenye neno lake. Nao unachokitenda hapo tunakiita dhambi au tunakiita uovu. Sasa kulingana na kitabu cha Habakuki, wakati unafanya hivyo, shetani anajua Mungu ni Mungu mwenye macho safi na wala hatazamagi uovu. Kwa hiyo na ngoja nivae husika, na mimi kama shetani, maana yake siwezi nikakufanyia chochote while God is watching. Wakati Mungu anakutazama namna hii, anakuangalia hatua unazokanyaga, wapi unakanyaga, wapi unaenenda, wapi unapoenda, unapanda hivi, unashuka hivi, umelala, umeamka. Wakati Mungu anatazama hivyo, mimi kama shetani siwezi kukugusa. Na Balaamu alijua hilo, akamwambia Balaki, it is okay, kuna namna nyingine, I will teach you. Wafanye hawa watu watende kitu ambacho kitamfanya Mungu aangalie pembeni hata kwa dakika moja. Nao akampa mafundisho sasa. Akaambia wafanye hawa watu wale hivi vyakula vilivyotolewa kwenye miungu, kwenye masanamu. Wakati wanakula, manake Mungu atakuwa hawatazami kulingana na kitabu cha Habakuki, kwa sababu Mungu hatazami uovu. Wakati wanafanya uzinzi, God is not watching. Kwa hiyo wakati Mungu haangalii, hey, hilo ndilo ombi la shetani, kwamba Mungu asikuangalie hata kwa dakika moja. Kwa hiyo atakufundisha kitu fulani, utakifanya hicho kitu. Wakati unakifanya while God is not watching, kitu atakachokiingiza hapo, kwa sababu hata huu muda ambao unazungumza hapa, kuna vitu ambavyo shetani anataka kuviingiza yamkini kwenye mwili wangu, kuna vitu anataka kuviingiza labda kwenye ndoa yangu, yamkini kuna vitu anataka kuviingiza kwenye uzao wangu, kwa watoto wangu, au kwenye biashara ambazo namiliki, au kwenye mashamba ambayo namiliki, au kwenye nyumba au kampuni ninazomiliki, au kwenye huduma hii ninayoimiliki. Kuna vitu shetani anataka kuviingiza, ila hana namna. Kwa sababu gani? God is watching. Kwa hiyo the moment amefanikiwa kunifanya mimi nikatenda kitu au nikafanya kitu ambacho kitafanya uso wa Mungu ugeuke kwangu hata kwa dakika moja, hiyo dakika moja, sekunde 60 ni nyingi mno kwa shetani. Anaweza akafanya tu tukagombana kwenye familia na mke wako, ukaanza kubishana na mke wako. Kwenye mabishano na magombano, maandiko yanasema roho wa Mungu hayupo. You see now. Kwa hiyo kuna watu, kuna wamama wamepata kisukari, kuna wamama wamepata pressure, kuna watu wamepata UTI, kuna watu wamepata vitu vya ajabu ajabu, lakini viliingizwa wakati wanagombana. Kwa hiyo hajui kisukari kilianzaga wapi, alikitoa wapi. Leo nakwambia katika jicho la Roho Mtakatifu ya kwamba kuna kitu unacho struggle nacho, lakini kiliingia kwako kihalali wakati Mungu alipokuwa hakutazami. Kuna mtego ulitegewa, ulipoingia kwenye hiyo tanzi, shetani akaingiza kitu ambacho yuko nacho sasa hivi, amebeba mikoba hapa. Kuna vitu anataka avimwagie huku kwangu, ila hawezi. Kwa hiyo atanifanya mimi mtumishi, maybe katikati ya haya mahubiri labda nianze kumsema mtumishi fulani vibaya. The moment nimefanya hivyo, basi nimeishia hapo. Anaingiza pini yake hapo, naanza kuwa na mapando ambayo ya ajabu ajabu.
Unashangaa huduma haisongi mbele, kanisa halisongi mbele. What is happening? Kwa sababu kuna siku moja ulitoa chance. Ndio maana maandiko yanasema hivi, wala msimpe shetani nini? Nafasi. Kwa hiyo it is not up to God kuprovide chance kwa shetani. Ni juu yako, ni juu yangu kumpa shetani nafasi ama tusimpe nafasi. Unampaje nafasi? Kwa kufanya kitu ambacho kitamfanya Mungu ageuke hata kwa dakika moja. Hiyo chance ya dakika moja, oh, shetani ataimaliza ndoa yako. Listen, tunarudi pale kwenye Isaya 54 ya kwamba kila silaha itakayofanyika kinyume na wewe haitafanikiwa. So hapa tunadili sasa na Mkristo ambaye kuna kitu anakitenda, kuna fundisho fulani shetani kampa. Inawezekana ikawa ni kamziki fulani cha kidunia dunia. The moment hiyo nyimbo mmeweka ya kidunia ina play hapo ndani kwenu, sijui ni chumbani au ni wapi, wakati hiyo nyimbo ina play, elewa ya kwamba hakuna presence of God. You have to know that. Christians, you have to know that. Wakati hiyo nyimbo ya kidunia inaimba hapo, maybe ni ya dakika 3 au 4, na kwa hizo dakika 4, kitu shetani atakachokufanya ndani ya dakika 4, the moment Mungu amerudisha sura yake kukutazama namna hii, shetani ameshakumaliza. Kumbuka kitu Yesu alichosema, shetani hakuja isipokuwa aibe, aharibu, auwe, achinje na kuangamiza. Kwa ndani ya hizo dakika 4 ya hiyo nyimbo, Mungu akirudisha sura yake kukutazama, vitu ambavyo vimeshaibiwa kwako tayari, mauti ambazo zimeshaachiliwa kwako tayari, ambazo ni kama timing bomb, vinasubiria tu vilipuke. Sikia, kama una mtu ambaye amewahi kusurvive ajali maybe ya basi, labda basi la mkoani au vyovyote, fanya research ya watu angalau wawili au watatu au watano kwenye ajali tofauti tofauti. Hear this. Waulize kama wana kumbukumbu ya kitu kilichokuwa kina play kwenye radio system au kwenye television, kwenye yale mabasi, sekunde chache au dakika chache kabla basi halijapinduka. Fanya huo utafiti, alafu uangalie ni wangapi watakao kuambia ili basi lilipinduka wakati nyimbo ya gospel inaimba, au wangapi watakao kuambia ili basi lilipinduka wakati zinaimba nyimbo fulani za world gospel, mabongo flavor sio na makitu gani. Go and do your research. Iwe ni ajali ya bajaji, iwe ni ajali, go do your research. Kwa sababu wakati hiyo nyimbo inaimba, my friend, God is not in that bus. Kwa hiyo kama mnapita mahali ambapo ndo lango lao, nakwambia hawaliachi hilo basi. Hawaliachi. Na hata ukiangalia trend ya wasanii wengi, utakuta wanaachilia nyimbo zao fulani fulani kwenye misimu ya mwezi wa 11, wa 10, wa 10 hapo. Kwa sababu nini? Hiyo misimu ya mwezi wa 12 ni misimu ambayo watu wanasafiri. Kwa hiyo na watu walioko kwenye mabasi na nini wanataka kuonekana wako modernized fulani hivi. Kwa hiyo wanakuwa wanapiga na yale manyimbo fulani fulani ambayo zimetoka hapo. Nadhani nimesema kitu. Be wise, be bold. Mwambie zima. Huko kwenye kibajaji sijui kinaimba vinyimbo gani, sijui visingeli, mwambie zima. Kama hataki shuka. Nakwambia it is better that way. Kwa sababu licha ya Mungu kugeuza sura yake, hiyo kitu ambacho nyimbo ya kidunia inafanya kwenye moyo wako. Sina muda wa kueleza hayo mambo kwa sababu yatakuwa ni mengi sana. What I'm telling you ni kwamba, kwa sababu hata ninavyoongea hivi kuna mtu ambaye amenisikiliza hapo na akili yake bado ni akili ya kitoto kabisa.
Bado anaargue, anasema kwani mtumishi, kwani nyimbo za kidunia zina shida gani? Kwani zina shida gani? Utaelewa siku moja. Utaelewa siku moja. One day you will understand. Habakuki hapo anasema na kujua wewe ni Mungu ambaye una macho masafi na hauwezi kutazama uovu. Kwa hiyo the same way Mungu ana masikio masafi na hawezi kusikiliza uovu. Hawezi akasikiliza nyimbo ambazo zimewekwa kwenye tunzi ambazo ndani yake kuna matusi matusi. No, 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 no. Hawezi sio kwamba hasikii, hasikilizi. Kwa sababu Mungu huwezi ukamficha. Anasikia ila hasikilizi. Anaona lakini hatazami. Kwa hiyo that moment, be careful. Okay. Let me finish by saying this. Kwenye hicho kitabu cha Isaiah, kwa sababu watu wanakuwa tunaizungumzia kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa, haitafanikiwa, imekuwa ni kama nyimbo. Ila watu hawajui kwa nini silaha haifanikiwi. Now you have to read from verse nataka usikilize kwa makini uelewe kwa nini silaha haitafanikiwa. Kwa sababu nimetoka kukuambia ya issue ya shetani, ombi lake ni kuondoa uwepo wa Mungu, kukupa elimu fulani ambayo itakusababisha uwepo wa Mungu uondoke kwako angalau for 1 minute. Kwa sababu kinapotokea kitu cha namna hiyo, anything can be a weapon. Anything. Kwenye hali ambayo uwepo wa Mungu haupo, shetani anaweza akainua unyasi na unyasi ukageuka kuwa mkuki na ukakuua. I'm telling you, hey, hujaelewa kitu nimesema. Nasema hivi, wakati mko kwenye nyumba ambayo ina mafarakano, baba unagombana na mke wako na kila kitu, hata matunda mlioweka kwenye friji yanaweza yakageuka yakawa sumu, na mkala wote ndani mkaanza kuumwa matumbo. Anything, shetani anaweza akachukua silaha yoyote. Hujawasikia watu wameanguka bafuni na tumewapoteza? Tiles ambazo walienda kuzinunua dukani, tiles ambazo hazina akili, ameziweka bafuni na zilikuwa nzuri tu, ila baada ya atmosphere ya nyumba kugeuka, presence of God, uwepo wa Mungu ukaondoka kwenye hiyo nyumba, tiles alizonunua zinaweza zikawa silaha na zikafanikiwa, na akaanguka akapiga kichwa vibaya mno, aidha akajeruhiwa ama aidha akapoteza maisha kabisa. Haujasikia habari ya watu wamekaa kwenye choo cha kukalia, sijui ni chooni, na choo kimevunjika, choo kimegeuka weapon. Msanii gani sijui wakati fulani alikalia kiti sijui ni stuli ya kioo, stuli ambayo haina akili, just unaiweka pale. Amekaa kwenye stuli, ameanguka kwenye stuli, stuli imemkata main vein inayopita kwenye paja, amebleed mpaka amekufa. So anything can be a weapon. Vyote unavyoviona ndani kwako hapo, vyote vinaweza vikageuka silaha. Kama shetani akifanikiwa kuingiza doctrine of Balaam, akakuonyesha something is okay, lakini hicho ambacho ni okay ni kinyume na andiko. Ukiingia kwenye hiyo kingi anakumaliza kwa chochote kile. Hata hilo jiko la gesi ni silaha kubwa sana, unazunguka nayo kila siku, uko nayo hapo ndani. Hata umeme, anything can be a weapon. Hujawasikia watu waliokabwa na mfupa wa kuku? Kuku. Kwa hiyo sio issue ya kwenda na kuzunguka zunguka na kusema nitakula kitu cha kufisha na hakitanidhuru. Hiyo ni sentence, ni the same scripture na hiyo ya Isaiah 54 ya kwamba hakuna silaha itakayofanyika juu yako itakayofanikiwa. Kwa hiyo kama unataka ule kitu cha kufisha kisikudhuru, hakikisha uko na uwepo wa Mungu. Kama hauko nao, kwa sababu ndani ya uwepo wa Mungu ndo sumu haiwezi ikaingia. Nje ya hapo inaingia na kinakudhuru, my friend. Watumishi wangapi wamewekewa sumu na tumeshawazika? Okay. Anzia mstari wa 14. Let me finish this. Ehe.
Inasema utathibitika katika haki.
Ehe. Yes, tusome kwa sauti ya kiinjilisti kabisa. Ehe.
Utathibitika katika haki.
Utathibitika katika haki.
Utakuwa mbali na kuonewa.
Oh, itakapokuja issue ya TBS Mungu anapofanya issue, nimesema TBS kwa sababu iko Tanzania, maybe huko nje ya nchi haunielewi. Kuna shirika la kupima viwango kwamba hichi kitu kinafaa kwa matumizi maybe ya kula au matumizi ya... Inapokuja issue ya TBS ya Mungu, Mungu anapokuja kwenye uthibitishaji anasema my brother, my sister, mtumishi wa Mungu, mchungaji, utathibitika katika haki. Inapokuja kwenye issue ya mimi Mungu napima TBS, utathibitika katika haki. Alafu
Utakuwa mbali na kuonewa,
utakuwa mbali na kuonewa. Mbali na hivi, mbali ni mbali kiasi gani? Utakuwa mbali na kuonewa. Mbali na kuonewa. Inapokuja issue ya sijui nani anayekuonea, kuna watumishi wanaonea watu, kuna wachungaji wanaonea. Anyway, ni mume anakuonea, ni mke anakuonea. Mungu amekupa guarantee ya kwamba mtu aliyepita kwenye kipimo chake ya kwamba amethibitika kwenye utakatifu wake. Inapokuja ishu ya kuonewa, Mungu anakuweka mbali na hayo maonevu. Kwa hiyo sijui ni mume anakuonea, ni mke anakuonea, ni mchungaji anakuonea, au ni mtumishi fulani anakuonea, ni apostle fulani anakuonea, yeyote anayekuonea, Mungu amekuthibitishia kwenye ili andiko ya kwamba kuna muujiza utatokea hapo, na huo muujiza unaitwa social distance. Mbali na kuonewa. Alafu mbali na nini?
kwa maana hautaogopa,
Hautaogopa.
na mbali na hofu,
Mbali na hofu.
kwa maana haitakukaribia.
Inapokuja kwenye ishu ya hofu, hofu haiwezi kukukaribia. Hizi unaona, hizi ni miongoni mwa silaha ambazo shetani huwa anazitumia. Hata ilivyokuja wakati wa corona, moja ya silaha aliyokuwa anaitumia imetamkwa hapo, hofu. Media zilikuwa zinatumika kuspread hofu. Ni moja ya silaha shetani anayoitumia, ila Mungu amegarantia na kuambia hivi, nitakuweka mbali na hofu. Mbali na hofu. Mbali na hofu. Mbali na hofu. Maybe siku moja nitakuja na somo linalohusu hofu. Kwa sababu inawezekana pia haujui kwa nini watu wanamwangalia Ayubu wanaona kama vile shetani alimuonea, alifanya. No, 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 no. Yale majanga yote Ayubu alijisababishia mwenyewe kwa sababu ya hofu. Hey, can we go there very fast because of time? Kwenye kitabu cha Ayubu. Usitoke hapo kwenye, unaweza ukaweka mkono mmoja hapo kwenye nani. I want you to show kitu gani kilichomkuta Ayubu. Kwa sababu Ayubu tumekuwa tunamhubiri kama vile ni mtu no, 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 no. Oh my God. Nataka nikuonyeshe kitu ambacho kimemkuta Ayubu sura ya 3 mstari wa 2 kutoka mwisho hivi nadhani. Mbali na hofu. Hofu, ukiingiza hofu kwenye hiyo biashara kitakukuta kilichomkuta Ayubu. Kwa sababu Ayubu alitupiwa silaha inaitwa hofu. Alivyoshindwa kuimaintain, hofu ikamaliza kila kitu cha Ayubu. Ehe. Ayubu sura ya 3 anasemaje?
Mstari wa 24.
Ehe.
Kwani kuugua kwangu kwaja kwamba ni chakula, na kunguruma kwangu kumemiminika kama maji.
Ehe. Endelea.
Maana jambo hilo ni chalo hunipata.
Ehe. Yes, soma tena.
Maana jambo hilo ni chalo
Maana jambo hilo nilichalo, hilo jambo nililokuwa naliogopa hunipata,
hunipata, nalo linitialo hofu hunijilia.
na hilo lililokuwa linanitia hofu limenijilia. Kwa hiyo yote uliokuwa unamuona Ayubu anayafanya kule, anatoa sadaka kwa ajili ya watoto wake ili sijui yamkini wamemtenda Mungu dhambi, yote yale Ayubu alikuwa anayafanya akiongozwa na spirit of fear. Na hicho ndicho kilichomfanya shetani akamspot Ayubu, akaacha matajiri wengine wote. Fear, kile alichokuwa anakiogopa ya kwamba Mungu atakuja kunipiga siku moja nisipotoa hii sadaka, nisipofanya hichi Mungu atanipiga, nisipoenda kanisani Mungu atanipiga, nisipofanya hivi Mungu atanipiga. Na kwambia ukiingiza hiyo miss, you are dead. Tunaomwamini Yesu ni majasiri kama simba. We don't fear. Ehe, umeishia hapo mstari, anamalizia anasemaje?
Mimi sioni raha
Yaani yale yote Ayubu aliyokuwa anayafanya, anamtolea Mungu sadaka, sijui vitu gani, anasema sioni raha wala nini, wala hakuwahi kutulia huyu tajiri.
wala situlihi, Wala kupumzika,
Wala hajawahi kupumzika. Kwa nini hajawahi kutulia? Hajawahi kupumzika, hajawahi sijui kufanya kitu gani? Ni kwa sababu gani?
lakini huja taabu.
Yaani taabu imenijia jamani. Mimi hamna, mimi sijawahi kukosa kipindi cha kanisani. Mafungu ya 10 nimetoa, sadaka zote nimetoa, mbegu zote sijui nimetoa, sijui sadaka za kitu gani zote nimetoa, lakini bado haya mabaya yamenikuta. Wewe tajiri mwenzako Ayubu anakwambia hayo mambo yalimkuta, hayo majanga yalimkuta kwa sababu alikuwa anayafanya hayo mambo kwa sababu ya fear. Isaiah anasema Mungu atakuweka mbali na hofu. Hofu ni kinyume cha imani. Kwa hiyo fear ni opposite of faith. The moment umeingiza fear, hivi wateja watakuja kweli kazini kwangu? Yaani ukiweka hiyo na hawatakuja. I guarantee that. Huu mwaka 2025 utaisha na hilo duka utafunga. Hii nikileta kweli kitanunuliwa kweli? No, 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 usiingize hicho kitu. Don't fear. Huu mwaka nitatoboa kweli. Ukianza kuweka hayo mambo mwanzoni huku, hautoboi huu mwaka. Kwa sababu shetani anazunguka huko na huko, anatafuta watu wenye hofu. Chakula cha shetani ni hofu, chakula cha Mungu ni imani. Ehe, turudi pale kwenye Isaya tumalizie. Utathibitika katika haki. Oh, utakuwa mbali na kuonewa.
Mstari wa 15.
Oh, yes.
Tazama, yamkini watakusanyana,
Tazama, yamkini watakusanyana. Kiswahili ameandika yamkini ni kama vile they might or they might not. Kiingereza ameandika surely they will gather. Surely, hakika watakusanyana. Kwa hiyo kwa habari ya kwamba kuna watu wamekusanyika kinyume na mimi mtumishi, wapo. Even this minute ninapoongea na wewe hapa, kuna watu wamekaa kikao kinyume na mimi, kinyume na mke wangu, kinyume na familia yangu. Kuna kikao kipo. Mungu anasema surely they will gather. Ehe.
lakini si kwa shauri langu.
Anakupa garantia, anakuambia hicho kikao walichokaa hao watu, aidha ni wachawi au ni watumishi wenzako au ni Wakristo wenzako au ni watu fulani, hicho kikao walichokaa, nakupa garanti, mimi kama Mungu sijawashauri wakae kwenye hicho kikao. Sijawashauri. Sio kwa shauri langu wamekusanyika hao watu. Ehe.
Watu wowote watakaokusanyana
Sasa hao watakao kusanyana ambako Mungu hajatoa shauri lake ya kwamba wakusanyike kwa ajili yako, hao watakao kusanyana
juu yako wataanguka,
juu yako, oh my God, waache wakusanyane kwa ajili ya kudiskasi mambo yao mengine, mambo ya kujenga sijui barabara, ya kujenga vitu gani, ya kujenga kuinua vitu gani, kuinua vitu gani. Kama wanakutana au watu wanakutana kwa ajili ya kudiskasi mambo hayo, hicho kikao kitafanikiwa. Ila kama wamekusanyana kinyume na mimi, kinyume na wewe, Mungu ametoa garantii. Oh my God, anasemaje?
wataanguka kwa ajili yako.
Kinachosababisha waanguke sio kwa sababu hawana akili, sio kwa sababu ni wapumbavu, sio kwa sababu hawana knowledge. No, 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 no. Anasema kwa sababu wamekutanika kinyume na wewe, na sio mimi niliyowashauri wakutanike kwa ajili yako, basi wataanguka kwa ajili yako. Wewe ndo mimi ndo ninaye determine hicho kikao kifanikiwe ama kisifanikiwe. Mimi ndo ninayetoa uamuzi wa hicho kikao, ijapokuwa mimi sipo ndani ya hicho kikao. Hao watumishi wenzangu ambao wamekaa kinyume labda na mimi kuua hii huduma inayoanza, au Wakristo wenzangu waliokaa kinyume na mimi ili kuua hii huduma inayoanza, au wachawi wowote waliokaa kikao ambako sio kwa shauri la Mungu ili kunidiscuss, Mungu anasema na kuhakikishia mtumishi wangu ya kwamba hao watu wataanguka kwa ajili yako. Mimi ndo ninaye determine prosperity ya hiyo weapon wanacho discuss. Wewe ndo unaye determine hicho kikao walichokaa kinyume na duka lako. Sasa hivi ni mwezi wa 12 umepita hapo. Manake kuna watu wameenda kukutana vijijini kwao sijui na nini. Yamkini wamekudiscuss kwenye hivyo vikao. Ila kama walikudiscuss kwa mabaya, Mungu ametoa guarantee. Anasema kwa sababu yako wataanguka. Kuna watu nitakuwa nawasikia tu huko, mtumishi fulani huko ameanguka, huduma yake haipo tena. Mkristo fulani huko ameshaanguka, hata hayupo tena, aendelee tena na issue ya Ukristo.
Sijui kama wakija kupima postmortem yao watajua ni kwamba ni kwa sababu huyu mtumishi au hawa watumishi au hawa Wakristo walianguka, au kanisa lao lilianguka, au huduma yao ilianguka, au familia yao ilianguka, ni kwa sababu walimsema mtumishi wangu fulani. Sijui kama watafahamu hicho kitu wakati wanapima postmortem. Kwa sababu kitu hicho kimemkuta angalau Haruni na dada yake Miriam pale, angalau walijua, angalau Miriam walijua ukoma nilioupata ni kwa sababu nimemsema mtumishi wa Mungu Musa. Kuna watumishi wanatembea na ukoma kwa sababu wamewasema watumishi wa Mungu. Ah, my God. Ehe, endelea mtumishi wa Mungu. Kuna vitu na maybe for the next time. Soma mstari unaofuata, let me finish up. Ehe.
Tazama, nimemuumba muhunzi avukutaye moto wa makaa.
Tazama nimemuumba mhunzi. English Bible wameandika smith. Tazama nimemuumba mhunzi. Mimi ndo Mungu niliyemtengeneza mhunzi. Sijui kama tunafahamu mhunzi. Mhunzi ni mtu ambaye anafanya kazi yake kwenye matanuru yale ya moto. Kwa hiyo anaweza akaingiza chuma fulani tu kimekaa ni kama bapa, ila akikiingiza kinapata moto mpaka kinakuwa chekundu. Kikitoka pale anakigonga gonga, maybe anatengeneza kinatoka labda panga au kisu au jembe au shoka, chochote. Mungu anasema tazama mimi ndo niliyemuumba huyo mhunzi. Wanaotengeneza silaha. Mungu anazungumzia wanaotengeneza silaha. Mimi ndo niliyemuumba huyo muhunzi anayefanya kazi yake kwenye makao ya moto, anayefukuta moto. Mimi ndo ninayemtengeneza huyo muhunzi. Ehe.
Avukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi zake.
Ehe. Huyu ni muhunzi ambaye sio anatengeneza jembe, huyu ni muhunzi ambaye anatengeneza silaha. Maybe inaweza ikawa ni bunduki, inaweza ikawa ni kisu, inaweza ikawa ni panga. Usiwe na mtazamo mdogo tu ya kwamba silaha zinazokuja ni za kichawi. Hata waizi wanaokuja nyumbani kwako wanakuja na panga, wanakuja na visu, wanakuja labda na mashoka. Hivyo vitu vyote vimepitia kwenye mikono ya mhunzi fulani. Kuna kitu Mungu anataka kukwambia hapa. Vimepita kwenye mhunzi fulani ndo akatengeneza hilo panga ambalo waizi wamekuja nalo, ambacho kisu ambacho waizi wamekuja nacho. Maybe ni sijui wanaita nini, sijui ni bisibisi ambayo kibaka amekaa nayo, anakuvizia mahali fulani. Mungu anakuambia mimi ndo nimemtengeneza mhunzi aliyetengeneza hiyo silaha. Ehe. Follow this. Ehe.
Nami nimemuumba mharibu ili aharibu.
Nami nimemuumba destroyer. Kuna muharibu nimemtengeneza mimi. Now, sahau hata hayo yote niliyokuwa nimeyazungumza mwanzo, but you have to get this. Mungu anasema hivi, tazama mimi ndo nimemtengeneza mhunzi ambaye anatengenezaga hizo silaha. Kwa sababu kumbuka mstari wa 17 ndo maandiko yanasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Kwa hiyo watu wanatembeaga tu kila silaha itakayofanyika, hawajui imeanzia wapi. Kinachofanya mstari wa 17 ufanye kazi ni huu mstari wa 16. Watch this. Anasema hivi, mimi ndo nimemtengeneza mhunzi, huyu anayetengeneza silaha, aidha ni physical weapon kama hiyo kisu, mapanga, mashoka, name them. Na wa pili hapa amemtaja destroyer. Anaweza akawa ni mchawi, anaweza akawa ni mganga, yoyote, silaha kwa namna zake. Amekutajia watu ambao wana uwezo wa kutengeneza silaha za kuharibu, anakuambia hao mimi ndo nimewaumba. Kuna sentensi najikaza nisiitoe, lakini acha niitoe kwa sababu najua sio baby Christian wanasikiliza. Do you know kuna percentage ya Mungu ipo. You have to listen, unatakiwa unisikilize mpaka mwisho kabla haujaguna. Unajua kuna percentage ya Mungu ipo inapokuja swala linalohusiana na uchawi. Yaani uchawi unapofanyika kuna asilimia za Mungu zipo ndani ya huo uchawi. Do you know that? Okay. Labda niseme hivi, nikimchukua mchawi nikamuweka hapa, alafu Mungu akaondoa vitu vyake vyote kwa huyu mchawi, unadhani mchawi anaendelea kuwepo au anakuwa na yeye amefutika? Manake definitely na mchawi anakuwa hayupo, kwa sababu hata huyo mchawi pia anatumia pumzi ya Mungu.
Right? Hata hivyo vibuyu anavyovitengeneza hakuviumba yeye, manake ni vibuyu vya Mungu still. Hata hizo kaniki sijui anazotumia, hizo raw material hakuziumba yeye huyo mchawi, aliziumba Mungu, right? Hata hiyo rangi aliyochagua nyekundu sijui na nyeusi na nyeupe, aliyeumba hizo rangi still bado ni Mungu. Kwa hiyo narudia tena, kuna participation ya kuna somehow Mungu ameparticipate katika huu uchawi kwa namna, kwa sababu Mungu hakumuumba mchawi. Maybe alimuumba ni mwanamke tu, lakini huyu mwanamke baadaye, baada ya kujichanganya na vitu viwili vitatu, sasa amekuwa mchawi. Mungu hakumuumba mhunzi ambaye anakuja kutengeneza silaha ya kukuua, isipokuwa alimtengeneza mhunzi. Haya, listen to this. Mimi napata faraja gani nikijua ya kwamba Mungu kwenye uchawi pia kuna uhusika wa Mungu ndani ya uchawi? Napata faraja gani? Kwa sababu inawezekana huwa unaomba tu Mungu akutokee wewe, akae na wewe tu hapo, akae na wewe hapo. Kuna wakati you have to be wise. Kama Daudi anasema, utete nao wanaoteta na mimi. Maana kwenye kikao ambacho watu wanakuteta, hakikisha na Mungu na yeye amehudhuria hicho kikao kama unataka kuwa salama. Nasema hivi, Mungu anakuambia hivi, usiogope. Kwa sababu huyu mchawi, labda nichukulie ni mfano, ni mchawi. Huyu mchawi wakati anazitengeneza, maybe vinahitajika vitu 10. Hivi vitu 10 vikichukuliwa, mzizi huu ikachanganywa na kitu hiki na kitu hiki na ngozi ya huyu na kichwa cha kuku sijui na vitu gani, vikiunganishwa hivi kwa pamoja, vitu 10. Kama huyu mchawi atafanikiwa kupata vitu 10, akavi maybe sijui ni amevisaga, alafu baadaye akaja akaweka kwenye chakula chako, huo uchawi utakuua. Kama ingredient ni vitu 10, Mungu anakuambia sasa usiogope, kwa sababu mimi ndo niliyemuumba mchawi. Nitakachokifanya mimi kama Mungu, nitahakikisha kwenye ingredient 10 anaweza akazipata 8 au anaweza akazipata 9, ila nitahakikisha hatapata ingredient moja ya kukamilisha ziwe 10 ili zikuondoe wewe. Ndicho Mungu anachokisema. Ndio maana unafuata mstari wa 17 anakuambia fear not, ya kwamba kila silaha itakayofanyika kinyume na wewe haitafanikiwa. Kwa nini? Mungu yuko chumba ambacho wanatengeneza silaha. Kwa hiyo kama ni panga ambalo linatengenezwa kwa ajili ya kuja kukukata wewe, wakati hilo panga linatengenezwa, Mungu anakuambia fear not, mimi ndio niliyemtengeneza huyo mhunzi aliyetengeneza hilo panga kabla alijamfikia huyo mwizi ambaye amelishika mkononi. Hilo panga lina uwezo wa kusimama kinyume na huyo jambazi. Hujapata shuhuda za watu ambao mwizi ametaka kushukisha panga na panga limekataa kushuka. Panga nini kimetokea? Mtu amepigwa shoti na panga lake alilokuja nalo. Yeye ndiye aliyelinunua dukani, yeye ndiye aliyelinoa. Ila ilipofika ya kwamba anatakiwa akatwe mtu huyu hapa, panga limekataa. What happened? Mungu anakwambia fear not, nilikuwepo, mimi ndo niliyemuumba muhunzi wa kutengeneza hayo mapanga na mavisu na mavitu gani na bastola na risasi na kila kitu. Usiogope silaha ya aina yoyote, kwa sababu wakati zinatengenezwa nilikuwepo present. Kwa hiyo kama mchawi anatafuta vitu vyake 10 kwa ajili, akiviunganisha hivi ndo ataweza kukuua, anakwambia nitahakikisha mpaka anakufa, hata kaa apate ingredient zitakazotosha kukuua wewe. So fear not. Waache wajaribu irizi hii. Unapoiona we ione tu hiyo silaha ya kwamba iko ineffective, haiwezi kufanya chochote kwa sababu haijakamilika. Oh. Mtumishi, nimeamka nimekuta wamemwaga damu kwenye mlango wangu. Fear not. Walichokipata ni damu peke yake. Kuna ingredient walitakiwa waipate hapo ndani, wangeiunganisha ndo wangekupata, ila Mungu amehakikisha hawawezi kuipata na hawatakaa waipate, labda wakutumie wewe kwamba tusaidie. Kuna mtumishi mmoja huwa anasema siku ambayo ukiparticipate kwenye kikao cha kukushusha ndio siku ambayo watu wataweza kukushusha.
Yaani kama sasa hivi maadui zangu waamue kuniuliza siri ya nguvu zangu, nikiitoa siri ya nguvu zangu, hiyo ndio siku ambayo nitaanguka. Ila unless nimeparticipate kwenye hicho kikao, hawatakaa, hawataweza. Muulize Samsoni, hawataweza. It's impossible. This is why it is very deadly kwa wewe kujizungumzia mabaya, kwa sababu hilo neno la Isaya halina garantii kwako wewe unayejizungumzia vibaya. Kumbuka, ni kila silaha itakayotengenezwa kinyume na wewe, sio kila silaha utakayoitengeneza wewe. Ukiitengeneza silaha kwa ajili yako wewe mwenyewe, itakupata na itakumaliza. Ni ulimi wa mtu mwingine utakaposimama kinyume na wewe kwenye hukumu, huo ulimi ndio utahukumiwa kuwa umekosea. Ila ikiwa ni wewe mwenyewe unayejinenea, oh, that is very deadly. Hamna andiko lake la kukuprotect. Kwa hiyo umejisemea nini? Unajitamkiaga vitu gani? Biashara yako unaitamkiaga kitu gani? Afya yako unaitamkiaga kitu gani? Watoto wako uwaga unawasemea kitu gani? Ndoa yako huwa unaisemeaga nini? Mahusiano yako wewe na huyo kaka na huyo dada huwa unayasemeaga nini? Kwa sababu hiyo weapon haina antidote. Hiyo itakupata na hiyo itakuangamiza, hiyo itakuua. Ila hizo wachawi wanazotengeneza, Mungu anakwambia fear not. Hakuna silaha itakayofanyika kinyume na wewe itakayofanikiwa. Why? Kwa sababu mimi Mungu niko kwenye chumba chao cha kutengeneza. Niko kwenye hiyo maabara, sijui iko China, iko Marekani. Wanaotaka kutengeneza kirusi kingine wakiachilie. Mungu anawaambia kanisa, fear not. Hayo waliokuwa wameyaplani kuhusu corona kwamba Afrika watadondoka kama majani ya miti, mbona hayajatokea? You know why? Kwa sababu hakuna silaha itakayofanyika kinyume na sisi itakayofanikiwa. Kwa sababu kwenye hiyo labu yao wakati wanatengeneza hivyo vitu, Mungu alikuwepo present in there, na akawalazimisha wasikumbuke a certain ingredient. Kwa hiyo ugonjwa wao umetoka, umepotelea, hatujui ulikopotea. Kama utakavyokuja na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine, the same way. So fear not. Mungu anakuambia nimekuweka mbali na hofu. Don't fear. Huu mwaka shetani anatembea akitafuta watu wanaofia, na ni maombi yake ya kwamba awatengenezee watu doctrine, watu watakayoiacha waamue kumweka Mungu kando, wafuate kitu hata angalau ni kwa muda mfupi tu, lakini katika huo muda mfupi, I'm telling you, he will finish you. Shetani hana huruma hata kidogo na wewe. We ni praise team alafu role model wako ni Westlife. Are you crazy? Are you okay in your head? Umeweka Boyz II Men sijui pale kwenye profile picture yako na ndo mpiga kinanda kanisani. Hauna akili. Unashabikia shabikia sijui waimbaji hapa, nani sijui mkali, Diamond ama nani huyu sijui Alikiba. Are you okay in your head? Na wewe unakaa kwenye hiyo midahalo ya nani ni mkali kati yao? Ah, huyu nyimbo zake nazielewa sana. Na wewe ni mwimba praise kanisani. You are not okay in your head. No wonder maisha yako yako kama yalivyo this time. So, huu ni mwanzo wa mwaka. Set your things straight. La sivyo, mambo yale yale uliyoyaacha mwaka jana na mwaka juzi yatatembea na we mwaka huu. Na usipokuwa makini yatakuondoa. Sababu shetani anakula kidogo, akikuona hujashtuka anakata zaidi, akiona hujashtuka anakata zaidi, anagusa zaidi, anaanza na mafua, anasogea kidogo, anakupa kitu kingine, anakupa kitu kingine. Usipokemea anakupa na kingine, anakupa na kingine. Ghafla unashangaa ugonjwa mkubwa tayari umetokea. Umeanzia wapi? Ulianzia kwenye kitu kidogo tu, mtu aliota ndoto ameng'atwa na nyoka. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sio kwamba hatutajaribiwa, tunajaribiwa, lakini tunampinga shetani kila kona. Akitugusa hapa, hata kama ni kakichwa fulani kanauma, tunakemea kwa jina la Yesu. Iwe ni mafua, tunakemea kwa jina la Yesu. Iwe ni tumbo, tunakemea. Hakuna kitu ambacho ni normal. Kitu chochote ambacho wewe hakikupi comfortability hakitoki kwa Mungu. Kwa hiyo lazima tukemee.
Hatukubali. Oh my God. Endelea mtumishi wa Mungu. Nataka uendelee sasa huo mstari unaofuata nao, mstari wetu wa ushindi, mstari wa 17. Baada ya Mungu kusema ya kwamba usiogope, mimi ndo nimemtengeneza muhunzi, mimi ndo nimemtengeneza destroyer, huyo mharibu ni mimi nimemtengeneza. Kwa hiyo kwa kuwa umeelewa hilo, mstari wa 17 nao ambao tulianza nao, anasema
Kila silaha itakayofanyika juu yako
nao kila silaha itakayofanyika juu yako sasa, oh, haitafanikiwa.
haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumiwa kuwa mkosa.
Oh. Na huu
Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana,
ndio urithi wa watumishi wa Bwana,
na haki yao itokayo kwangu mimi, asema Bwana.
na hii ndiyo haki yao itokayo kwangu mimi, asema Bwana. Ukisoma kwenye Message Bible, hilo andiko limeandikwa kwa namna ya kipekee sana. Anasema weapon ambayo itakuangamiza wewe bado haijapatikana. Andika hilo neno la Isaya 54 mstari wa 17. Ukiandika kwenye Message Bible, kuna namna Message Bible imeliweka. Inasema silaha itakayokuangamiza wewe unayenitazama bado haijatengenezwa. So nadhani nimetumia muda wako wa kutosha. Hicho ndicho kitu Mungu alitaka ukisikie, pamoja na vingine ambavyo watumishi kadhaa wamevisema. Wameongea mambo mengi na wametabiria huu mwaka ni mwaka wa mambo mazuri mazuri mengi. Lakini Mungu alitaka usikie ombi ambalo shetani amekuwa akitembea nalo kwa Mungu kila wakati, akimuomba Mungu kila wakati juu ya watoto wa Mungu walioko duniani wakati huu, ya kwamba ombi lake anatembea nalo ni kwamba anaeneza mafundisho yatakayowafanya wana wa Mungu waone it is okay, nitatubu baadaye, hamna shida, ngoja tu nikacheze hii nyimbo kidogo pale kwenye harusi jamani, kama ina shida basi baada ya harusi nitatubu. Huo wakati unacheza those few minutes, atakacho kuingizia shetani. Amen. Funika macho yako niombe. Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya hawa waliosikia. Asante kwa ajili ya huyu mama aliyesikia. Asante kwa ajili ya huyu baba. Asante kwa ajili ya huyu kijana. Asante kwa ajili ya huyu binti. Asante kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Ila yale ambayo yamefunuliwa ni ya kwetu sisi. Na leo umelifunua neno la kitabu cha Isaya kwa namna ya kitofauti sana kwenye maisha yetu. Wengine hatujawahi kusikia kwa namna hii tuliyosikia. Basi kama tumesikia, hili neno limekuwa letu. Tusaidie tuweze kulifanyia kazi kwa jina la Yesu. Basi na mimi kama mtumishi wako Bwana, yamkini watoto wako kuna ambaye alikuwa ananisikiliza, ambaye kuna silaha zilifanikiwa kwake, aidha kwa namna moja au nyingine. Maana shetani ni muonevu na alimuonea, kwa sababu huyu alikuwa hatambui hiki kilichosemwa hapa. Aidha akaingiza ugonjwa, au akaingiza umaskini, au akaingiza roho ya kukataliwa, au akaingiza delaying spirit, au akaingiza chochote kile kwenye maisha yake. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu, hivyo vitu kwa majina yenu, kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu Kristo, toka kwenye uchumi wa huyu mtu, toka kwenye afya ya huyu mtu, achia familia yake kwa jina la Yesu. Toka kwenye mifupa, toka, toka kwenye mifupa kwa jina la Yesu Kristo. Pepo ulioko kwenye damu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninakukemea sasa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe pamoja na mtengeneza silaha wako, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakuamuru sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, toka kwenye damu, achia hiyo damu, damu ikae sawasawa. HIV toeka kwa jina la Yesu. Kisukari toeka kwa jina la Yesu Kristo. Pressure Toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Magonjwa yoyote yanayotamkwa kama magonjwa sugu, I destroy that weapon in the name of Jesus. Na iharibu hiyo silaha kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo silaha iliyokuja kama ugonjwa sugu, kwa jina la Yesu Kristo ninaiharibu hiyo silaha mara moja. Toka kwa jina la Yesu. Toka ukimwi. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Pepo la kifafa, toka kwa jina la Yesu. Toka, mwachie huyo kijana. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, achia figo zake, maini yakae sawasawa, mapafu yakae sawasawa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Silaha yoyote ambayo iliachiliwa, aidha ni kwenye ndoto, ukaota unakula vitu, unakula wadudu kama mafunza, kikaingizwa kitu ndani yako kama silaha, kwa jina la Yesu Kristo, wewe pepo nimekuona, kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia maisha. Yes, yes. Ukakaa kwenye hilo tumbo. Asante Roho Mtakatifu kwa hiyo location. Ukakaa kwenye hilo tumbo la uzazi na kuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, toka kwenye hilo tumbo, toka kwenye hilo tumbo kwa jina la Yesu. Ukasema nimekaa hapa, na ukataga na mayai yako, ukasema hiki ni kiota changu, na yapasua hayo mayai yako, ninakuondolea uhalali kwenye hilo tumbo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninasema sasa hilo tumbo lipokee mtoto. Oh yes, wewe uliyekuwa tasa kwa muda mrefu na umeyasikiliza haya mahubiri na umeniamini mimi kama mtumishi wa Mungu aliye hai, maana neno la Mungu linasema atakayenisikiliza mimi amemsikiliza Yesu, atakayewasikiliza watumishi wa Mungu amemsikiliza Yesu mwenyewe. Na hii ilikuwa ni sauti ya Yesu anazungumza na wewe mwanzoni kabisa wa huu mwaka 2025. Na wewe ulikuwa ni tasa. Nazungumza tasa kabisa wa kutokuzaa mtoto. Achana na matasa wa kibiashara. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo ninazungumza na wewe mama, kwa damu takatifu ya Yesu Kristo iliyokununua pale Kalvari, kwa jina la Yesu Kristo, kiuno cha mume wako kiwe sawasawa, maungo ya mume wako yakae sawasawa, tumbo lako la uzazi likae sawasawa. Haijalishi walishayatoa mayai yote, haijalishi tumbo lako la uzazi lilitolewa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, tumbo jipya, mayai mapya, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oh, wewe ambaye biashara yako ilikuwa inaenda kwa kusuasua, maadamu umeamini yale niliyokuwa ninayazungumza, kuna silaha zilifanyika kwako kwenye biashara, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naiona biashara ikienda ikisuasua. Naona mtu ambaye kidogo asaini contract, kila mambo karibia yatake kutokea, yani maua yakianza kuchipua kabla tunda halijatokea, inakuja ghafla hiyo dili inasambaratika. Kwa jina la Yesu Kristo, hiyo hali naitangazia imeisha leo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na ikajulikane ya kuwa mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Hakuna dili itakayokuja tena ambayo itapeperushiwa mbali. Hakuna contract utakayoisign ambayo watu wake hawataonekana tena. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninatangaza mambo yote kuwa mapya, huu mwaka kuwa mpya kwako. Kwa jina la Yesu Kristo natangaza restoration, restoration in the name of Jesus. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Basi Mungu nalibariki jina lako. Asante kwa ajili ya huyu aliyekuwa akifuatilia. Ninakushukuru kwa ajili yake. Nakushukuru kwa ajili yake. Nakushukuru kwa ajili yake. Kakutane na expectation ya moyo wake, tarajio la moyo wake. Kuna kitu ametarajia huu mwaka akifikie. Sijui kiwe ni cha udogo wa namna gani, ila wewe ni Mungu unayejibu. Wewe sio Mungu ujibuye maombi. Wewe ni Mungu unayejibu yule anayeomba. Wewe ni Mungu unayemjibu mtu aliyeko nyuma ya maombi. Wewe si Mungu ujibuye maombi. Wewe ni Mungu unayemjibu yule anayeomba. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, every expectation alionayo huyu mtu, every expectation, the positive expectation alionayo huyu binti, alionayo huyu mama, alionayo huyu kijana, alionayo huyu baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kabla hatujamaliza engo ya mwezi wa tatu, uwe ukawa umefanya kitu kipya kwenye maisha yake. Ikiwa ni nyumba, mpe nyumba. Ikiwa ni gari, mpe gari. Ikiwa ni kiwanja, mpe kiwanja.
Ikiwa ni mke mwema, mpe mke mwema. Ikiwa ni mtoto, uwe umemthibitishia tayari ya kwamba kuna mtoto ndani ya tumbo lake mwenye miezi 3 sasa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na ikawe hivyo, isipungue neno hata moja. Libarikiwe jina lako Mungu uliye hai. Katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tulioko hapa studio tuseme amen. No, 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 hiyo amen haina nguvu. Tuseme tena amen. Amen, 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 amen. Basi nikuombee wewe ambaye unataka kutoa sadaka yako na unatamani kushiriki kutoa sadaka yako. Kuna namba ziko zinapita hapo kwenye screen. Sio vizuri usikilize neno la Mungu usitoe sadaka yako. Toa sadaka yako, ni kwa ajili ya uhai wako. Toa sadaka yako. Panda mbegu yako njema. Mungu anasema panda mbegu zako asubuhi, panda mbegu zako mchana, panda mbegu zako jioni. Panda kila wakati, kwa sababu hujui ni ipi itakayoota. Jaribu mbegu kupanda kwenye huduma hii, alafu uone kama haitaota. Tunamjua Mungu tunayemtumikia. Mungu anayesema na sisi ni Jehova. Basi naiombea sadaka yako. Mungu nayabariki hayo matoleo ambayo watoto wako wanayatoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa njia ya simu na wale wanaotoa physically. Ninayabariki hayo matokeo ambayo wanayatarajia kwa matoleo yao kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa maana matarajio yao yamefikiwa. Asante kwa maana kile walichokuwa wakikitarajia kwa muda mrefu kimetokea. Jina lako Mungu libarikiwe kwa jina la Yesu. Na kwa sadaka hiyo wakawe disconnected na madhabahu zozote ambazo zilikuwa ni za kuzimu walizowahi kutoa sadaka zao. Kwa jina la Yesu Kristo ikawe ni disconnection ya permanent in the name of Jesus. Kawafungue macho, waonyeshe sasa, waone ya kwamba madhabahu zilizo njema za kupanda sadaka zao ni zipi, katika jina la Yesu Kristo. Amen, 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 amen. Basi mpaka wakati mwingine, usikose mfululizo wa vipindi hivi. Lakini pia ikiwa unatamani kumpa Yesu maisha yako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapenda tu kusikiaga neno, inawezekana ni Mkristo lakini haukumbuki ni lini ambayo uliwahi kutoka mbele ukamwambia Yesu, nakupa maisha yangu. Huu ni wakati wako. Unaweza ukafunika macho yako ukarudia pamoja nami sala hii. Sema: Bwana Yesu, nimekuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe makosa yangu yote, dhambi zangu zote na uovu wangu wote. Nisafishe, nioshe kabisa na udhalimu wote. Ee Yesu, ninakupa maisha yangu. Ninaomba unipe maisha yako. Ninaamini ya kwamba ulikuja, ukateswa, ukafa, ukafufuka, na siku ya tatu ukafufuka na ukapaa mbinguni, na utakuja tena kuwahukumu walio wazima na wafu. Ee Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele kwa jina la Yesu. Alafu nyosha mikono yako, sema: Roho Mtakatifu, ahadi ya Yesu Kristo, naomba uje moyoni mwangu, naomba uje nafsini mwangu, naomba uje kwenye mwili wangu ambao ni hekalu lako, unitawale kuanzia sasa na hata milele, katika jina la Yesu. Amen. Ikiwa umesema sala hiyo pamoja na mimi, basi umeingia kwenye jamii ya watu waliookoka na wewe ni miongoni mwao. Kwa hiyo endelea kufuata haya mafundisho, au kama kuna kanisa la karibu na wewe unaweza ukahudhuria kuendelea kupata mafundisho zaidi ya kuukulia wokovu. Mungu akubariki. Ni mpaka wakati mwingine. Ni mimi mtumishi wa Mungu Sigmund Lack niliyekuwa nakuletea mahubiri haya. Until next time, God bless you. Shalom.
Ndugu mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ujumbe huu ili wengine wapate maarifa haya na kukua kiroho. Asante.